Asante sana. Cha kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuamka salama baada ya kumaliza mechi yetu ya jana. Tunashukuru tumeamka salama na sasa tuko kwenye maandalizi kwa ajili ya mchezo wa Singida. Naweza kusema kwamba haiwezi kuwa mechi rahisi. Siku zote nasema Simba na Singida hakuna mechi rahisi kabisa, huwa ni mechi ngumu, na ukiangalia tayari tumeshakutana kwenye mechi za awali na tumeweza kuwafunga, na timu kama Singida kukubali kufungwa mara mbili inakuwa ni ngumu, lakini yote kwa yote sisi tunajua ugumu huo na tumejipanga kuhakikisha tunashinda katika mchezo wa kesho na hatimaye kusogea kwenye fainali.
Asante kocha Matola. Bila shaka wanahabari tumemsikia Matola kuelekea mchezo siku ya kesho akimaanisha kwamba hautakuwa mchezo mwepesi. Kwenye hatua ya makundi walikutana na Simba waliondoka na matokeo. Sasa kuna kulipiza kisasi hapo Singida, pengine wataingia hivyo. Nikaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari, nini ambacho mnataka kujua kutoka kwa Simba? Matola yuko hapa na ameshazungumza kwa ufupi kabisa kuelekea kwenye mchezo siku ya kesho. Karibuni kwa maswali. Karibu, jitambulishe na uliza swali.
Asante. Mwalimu, naitwa Haji Zuberi, natokea Ayoma TV.
Sasa
Kuna ugumu kiasi gani ama urahisi kiasi gani kukutana na mpinzani ambaye ulishakutana naye kwenye hatua ya makundi, sasa mnakwenda kukutana kwenye hatua ya mtoano?
mimi naweza kusema cha kwanza, ugumu wa kwanza tayari umekwisha mfunga, atataka kuja kulipiza kisasi, lakini tayari ni kwamba amekwisha kujua wewe unacheza vipi na yeye anakuja vipi. Kwa hiyo ugumu wake ni lazima ubadilike, ujue unakwendaje kucheza naye tena kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna ugumu sana, lakini tunajua ugumu lazima uwepo, na sisi tumejiandaa pamoja na ugumu wote tuhakikishe tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Swali jingine? Karibu.
Mimi naitwa Hebron kutoka Sportmax. Mwalimu, umeitazama safari ya timu yako kuanzia inaanza hatua za awali kabisa kwenye michuano hii ya Mapinduzi mpaka mmefikia kwenye hatua ya nusu fainali. Inakupa nafasi ya kujiamini kiasi gani kwa yote ambayo mmepitia kuanzia mwanzo mpaka hapo, kuamini pengine unaweza kuwa na wakati mzuri sana kwenye hatua ya nusu fainali?
Nafikiri tumekuwa na mwenendo mzuri toka tumeanza. Sasa tulikuwa tumeanza kwenye makundi, tumeweza kuongoza kundi na tumecheza jana nusu yetu ya kwanza, robo yetu tumeweza kufanikiwa. Kwa hiyo nafikiri tumekwenda vizuri na inatupa kwetu sisi inatupa uhakika kabisa kwamba tunafanya vizuri katika mashindano haya, na ndio maana inatupa jeuri ya kuweza kufanya kesho vizuri katika game yetu dhidi ya Singida.
Nikaribishe swali jingine kutoka kwenu wanahabari, karibu sana.
Naitwa Jonas Maziku kutokea EFM na TVE. Mwalimu, pengine kuna mchezaji yote atakosekana kwenye mchezo wa kesho kwa sababu ya injury?
Mpaka sasa tunamshukuru Mungu, tumemaliza mechi ya jana salama kabisa, hatuna injury yoyote kabisa, na Kanuti tulimpumzisha jana na leo ataanza mazoezi kabisa na wenzake kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo hatuna injury yoyote, ni ndicho kitu ambacho sisi kinatupa jeuri ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Ni chaguo la sisi nani aanze na nani asianze, lakini kiukweli mpaka sasa hatujakuwa na injury yoyote mpaka sasa hivi.
Haya, bila shaka kikosi kipo kamili kabisa, hakuna injury. Naam, kuna swali jingine la nyongeza? Karibu.
Mwalimu, tumeona kadri ambavyo mnazidi kucheza michezo na mnavyozidi kufanya usajili, kuna wachezaji wapya ambao wanaingia kwenye karibia kila mchezo ambao kila baada ya utambulisho. Alianza kuingia mchezo wa mwisho ameingia Babakar Sarr, aliingia Chaamba, lakini pia tumeona ametambulishwa Ladack Chasambi. Tutegemee pengine uwepo wake kwenye hii michuano kabla haijatamatika.
Chasambi alifika juzi na jana alipata muda wa kufanya mazoezi na wenzake baada ya mechi, na leo atakuwa ni sehemu ya mazoezi. Kwa hiyo nafikiri tutamwangalia leo, kwa ni jukumu letu sisi na mwalimu kujua ni nani aanze, lakini tayari Chasambi yuko kwenye kikosi na ni mmoja wa wachezaji ambao wanaweza kuwepo katika mchezo wa kesho.
Bila shaka maswali yamemaliza, nami nichukue fursa hii kumshukuru Suleiman Matola na kushukuru sana kwa niaba ya Simba, niwatakie mchezo mwema siku ya kesho.
Inshallah.
Na mtazamaji.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa pesa za wateja wetu. Niko na mkurugenzi hapa amenitembeza. Sasa wewe unayeagiza unaenda kuhangaika kuagiza na mtu usiyemjua na sehemu usipopajua na usiye na uhakika naye, tutafute sisi, tutakuhakikishia usalama wa pesa zao na sehemu gani sahihi ya kuweza kufanya nao miamala.